Karibu katika NHIF Online TV. Na leo tupo mkoani Tanga katika michezo ya SHIMMUTA. Hapa nipo na captain wa timu ya mpira wa miguu. Naomba tumsikilize anasemaje kuhusu michezo hii.
Asante. Kwa jina anaitwa Arnold Malunda, ni captain wa timu ya mpira wa miguu kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima Afya. Sisi kama Bima Afya tukiwa mmoja kati ya wadau wa SHIMMUTA, mwaka huu pia tumetimiza azma yetu ya kuweza kushiriki katika mashindano ya SHIMMUTA ambapo tumeweza kuingiza timu zetu kadhaa katika SHIMMUTA. Moja ya malengo ya kushiriki mashindano haya ni katika kuelezea watu au kuonyesha watu namna gani ambavyo ushiriki wa michezo unaweza ukasaidia katika kuondokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Asante sana, asante sana.
Asante, nashukuru.
Nakutakia michezo mema. Ndio, ndio.
Asante, nashukuru.
Huyo alikuwa ni captain wa timu ya mpira wa miguu. Sasa tunataka tumsikilize captain wa timu ya mpira wa pete. Naam. Naomba utuambie vipi unaonaje hii michezo ambayo tumeshiriki kwa ujumla mpaka sasa hivi?
Kwa ujumla michezo imeenda vizuri, hali ya hewa ya Tanga ni shwari na ushiriki wa timu umezidi kuongezeka miaka baada ya miaka. Kiushindani bado tunaendelea kupambana, tumemaliza hatua za makundi na tumefanikiwa kuingia katika hatua ya 16 bora ambapo ni kwa mpira wa pete na volleyball na pia kwa mpira wa football ambao wamebakisha baadhi ya mechi.
Tumeona katika michezo yenu mmekuwa kwa kweli wa moto. Hilo unalizungumziaje? Nini ambacho kimeleta mafanikio hayo ya timu ya NHIF netball ya wanawake kuwa na...
Cha kwanza kikubwa ni nidhamu, lakini pili kujitoa, lakini tatu ni teamwork. Na leo tuko hapa na tunaendelea kupambana. Tunatumai miaka inavyoenda kwa kweli NHIF ni ya moto, na sasa tumeingia kundi la kwanza the Giant kwa upande wa timu ya netball. Hiyo ni furaha kwetu kwamba na sisi leo tunaitwa the Giant, tunaogopwa, tunazungumzika.
Naam, naam. Asante sana, asante sana. Nakutakia michezo mema inayofuata.
Haya, tunategemea kombe kurudi nyumbani.
Karibu. Karibu sana. Kama mlivyosikia, wanategemea kombe linalorudi Dodoma. Kwa mantikio ni kwamba wamejipanga kisawasawa. Sasa hatujamaliza bado, kuna michezo mingine ambayo inaendelea, na hapa tunakutana na captain wa timu ya mpira wa volleyball. Karibu, karibu captain. Naam. Habari.
Salama kabisa.
Naam, unaweza ukaanza kujitambulisha, utuambie wewe ni nani?
Ndio.
Naam.
Kwa majina anaitwa Kamugisha Lauliani, ni captain wa volleyball, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Naam, mpaka sasa tunaona ushiriki unaendelea. Zoezi hili ambalo tumekuja kulifanya michezo hii unaionaje kwa ujumla?
Michezo ni mizuri, michezo ni mizuri, tunacheza kwa ajili ya afya zetu, tuko sawasawa kabisa na tunafurahi kuwa sehemu ya taasisi ambayo inajali michezo, kwa sababu sisi tuliopo sasa hivi tukiwa kwenye hatua za michezo namna hii, maana tunaimarisha afya. Kwa hiyo taasisi itarajie matokeo mazuri hata katika utendaji wa kazi, sababu inawezekana afya zetu zikaimarika sana kabisa, hata tusihitaji, yani tusiwe na udhaifu wowote wa kiafya kwa sababu ya michezo.
Naam, naam. Kwa sasa mmeshafanikiwa kuvuka hatua ya makundi.
Ndio.
Nini mategemeo sasa ya timu kuelekea mbele?
Mategemeo ya timu ni ushindi, kwa sababu tunapoenda sasa hivi tukikutana na mtu yeyote katika robo fainali zinazofuata, tuhakikisha tunapita, tunakwenda mpaka fainali. Ndicho kilichotuleta hapa. Pamoja na kwamba michezo ni afya, lakini pia ni ushindani kwetu. Lazima turudishe kikombe.
Naam, naam. Asante sana, asante sana. Nakutakia michezo mema.
Asante sana.
Karibu sana. Kama mlivyosikia, nidhamu, michezo ni afya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapokuwa kwenye michezo, unaposhiriki, unajali afya yako binafsi, pia wakati huo kwa kuzingatia nidhamu ambazo zimetakiwa wewe uzifuate. Na hapa tunakutana na mtawala aliyehakikisha kwamba timu hii inafika ili kushiriki kwenye michezo hii. Habari za leo?
Salama kabisa.
Naam, naomba uanze kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Sister Matthew, mimi ni admin, nipo NHIF makao makuu Dodoma.
Naam, unazungumziaje michezo hii kwa ujumla?
Kwa kifupi, NHIF tumejipanga, yani tumejipanga kisawasawa. Michezo hii kama mnavyojua, sisi kama NHIF tunajikinga na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, non communicable disease. Kwa hiyo tumejipanga kushiriki katika michezo hii ili kumotivate swala hili la afya zetu kwa wananchi na pia kwa wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wanajisahau, unajua tena kukaa kwenye kompyuta kufanyaje, tunakuwa tufanye mazoezi. Kwa hiyo tunaposhiriki kwenye michezo hii inatujengea afya zetu. Mimi nashauri SHIMMUTA kama SHIMMUTA walivyojipanga, tuendelee na michezo mbalimbali, tuwe tuna marathon, tuwe tuna michezo kila aina ya michezo.
Asante sana, asante sana. Mtazamaji, kama ulivyosikia, hao ndio wana michezo wa NHIF. Na kwa kumaliza, naomba niseme kwamba hii ni NHIF Online TV. Kabla sijaondoka, hili ndo bango na kauli mbiu inasema Michezo ni fursa, tuitumie vyema kuimarisha afya za wafanyikazi kwa uchumi imara wa taifa. Kazi iendelee. Nadhani umeona michezo ni fursa. Kwa niaba ya timu nzima, naomba nikutakie siku njema na tusubiri tena kipindi kijacho.
Jiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya